Meanwhile, a 33-year-old man who was allegedly attacked and killed by a matatu crew belonging to Marimba Sacco was laid to rest yesterday, even as police continue to investigate the matter. Joseph Ngethe was buried at his village in Komo, Thika Town constituency, with hundreds of mourners thronging the village to bid him farewell. Leaders who spoke at the funeral termed the deceased as a visionary man with a passion for helping his community. Thirdway Alliance leader Ekuru Aukot, who was present during the burial, called on Kenyans to practice self-discipline on the roads.
Kifo cha Kiarie ni kifo ambacho kimetuma mimi nifikirie kama chairman wa Administration and National Security, itabidi tugeuze vile tulikuwa tunafanya kazi na watu wa matatu na sacco na madreva na makondakta. Kwa mimi maoni yangu, watu kama kondakta wale walifanya vile walifanya, ni kusema tunatakiwa wanakuwa na wamepatiwa ruhusa kwa ile process, wanaenda kwa CID wanakuwa cleared, kwa sababu mtu kama ule walifanya hivi kama ni conductor alifanya kinyama kabisa. So we need them to be cleared by CID kama unataka kuandikwa kwa sacco yoyote ufanye kazi.
Last year alone, November, December, we lost over 300 Kenyans on our roads. 2,000 are nursing injuries because of the level of indiscipline kwa barabara zetu. So people are committing murders, they are getting away with murders. Hii mambo ya kusema sijui ajali, sijui ni ajali ni bahati mbaya, sijui Mungu, hiyo upuzi lazima tuache sasa. We have to punish people. And if we don't jail people, hii indiscipline yote imetokana sababu, nyinyi najua nyinyi mnaogopa kusema, lakini mimi nitawaambia. Sisi tumefanya utafiti yetu. Na nimemjua Kiarie kupitia kwa Okango, sababu alisoma naye na Joseph Bonyo huko Maseno. And we know some of the owners of that Marimba Sacco, policemen are involved. Kuna askari wako involved. Ndio sababu hawa watu waliposhikwa hivi wakaachiliwa mara moja, masimu zilipigwa. Kwa hivyo mheshimiwa, let's not pretend policemen are involved in this killing of this young man, na lazima tutaitisha haki juu ya Kiarie. And I want to promise you that part of that pro bono services zinatoka kwa law firm yangu, and we will do it. Because it's so painful to lose a young man who has barely just started his life, leaving a widow, the young boy, just like that. This is not acceptable hata kidogo.